Tarehe 27 ndiyo siku ambayo Watanzania wataingia katika sanduku la kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Sisi Manispaa ya Ubungo tayari jopo limejiandaa kuhakikisha linasimamia uchaguzi huu kukamilika kama ilivyopangwa. Wananchi wanaosubiri uchaguzi huu kwa hamu, wao wanasemaje?
Twende tukapige kura, tuchague viongozi wenye sifa na kiongozi ambaye atatusaidia katika mambo yetu, hususani ya hapa stendi, changamoto zetu za hapa ziwe zinatatulika. Hao ndio viongozi tunaowataka na wawajibikaji, hao ndio viongozi tunaowataka. Kutokujua umuhimu wa hili zoezi ni kutokujihusisha na haya maswala. Yaani unaona kwamba wewe kile ulichonacho kimekutosha, aidha hutakaa ukapata tatizo la kuhusu mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa sababu mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio chanzo cha serikali, yaani ndio chanzo kinachoanzia. Rais ana mwenyekiti wake wa serikali za mitaa, naye ana majukumu yake ambayo anatakiwa muwasilishie. Sasa mimi ni nani au wewe ni nani ambaye usiyetaka kujua kwamba huyu mtu ni muhimu? Huku ndiko mwanzo, ndio sehemu ambayo ina pointi ya muhimu. Kwa hiyo tukikosea huku chini, huko juu tutapotea. Kwa hiyo yule ambaye anaona kwamba huyu mtu hapa chini hana umuhimu, huyu ndiye kiongozi mkubwa kwenye section yako, kwa sababu hapa mimi nikapata tatizo, mtu wa kwanza ni yeye, natakiwa nimkimbilie. Hao wengine viongozi wa juu ni baada ya kupita kwake. Kwa hiyo huyu ndiye mtu muhimu. Tukikosea hapa tutakuwa tumekosea sehemu kubwa sana.
Ni haki yangu kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili. Uchaguzi ni muhimu kwao kwa sababu changamoto zote zinaweza kumalizwa hapo. Kiongozi awe msikivu, ajiheshimu yeye mwenyewe na kuheshimu mawazo ya wengine. Hiyo ni sifa ya mwenye kiongozi tunaweza kumchagua. Nawahamasisha wajasiriamali wenzangu na hata wasiokuwa wajasiriamali kujitokeza kujiandikisha na hata kupiga kura kuwachagua viongozi ambao wanafaa kutuongoza.